Mbiu ya rais imelia na harakati zimeanza. Wakazi, viongozi pamoja na maafisa wa utawala wamo mbioni kuhakikisha kuwa vifo vinavyotokana na pombe yenye sumu vimekomeshwa. Ingawa kuna wale walio na hisia tofauti kuhusu mbinu hii, wale wanaoshiriki wanadai kuwa mwanzo wa safari ni hatua. Katika kijiji cha Gikambura, eneo bunge la Kikuyu, kuna matumaini. Matumaini kwa wale walio na changamoto za uraibu wa pombe zote, halali na haramu, pamoja na mihadarati. Makao ya kurekebisha tabia ya Turning Point House yameanzishwa hapa na kanisa la Kiadventisti yani SDA kutokana na uwepo wa visa vingi vya ubugiaji wa mvinyo sumu katika eneo hili la Kiambu.
Katika hali ya kuzunguka tu kufanya kazi zetu Kenya hii, tumeona shida ya ulevi iko kila mahali, lakini sehemu hii ya kati, Central Kenya, shida hiyo ni kubwa zaidi kuliko sehemu zingine. Na sisi kama wataalamu wa kimawazo ama watu wa kushughulikia mental health, tunapofikiria kufanya kazi, tunafikiria kufanya kazi mahali tunaweza kuwa na impact kubwa.
Makao haya yalizinduliwa tarehe mosi mwezi huu, siku ambayo rais alitangaza vita dhidi ya pombe hiyo.
Hatubagui kirangi, kimiaka na kikundi chochote, lakini hasa vijana wameathiriwa pakubwa. Na ukiangalia vijana wa kuanzia miaka 10 kuendelea juu wana shida.
Wasimamizi wa makao haya wana nia ya kuwashirikisha viongozi wa makanisa, siasa na jamii katika kuhakikisha kuwa wale wasiomudu malipo wameweza kupata msaada ili kukidhi matibabu.
Tutaongea na watu wengi, hata mashirika mengine, waweze kufadhili watu. Mtu ambaye ako na shida ya ulevi ni mgonjwa, na watu ambao wako na magonjwa mengine kama malaria, kansa, jamii inakuja na kuwachangia na kuwatibu, kuwapeleka hospitali kuwatibu na wanapona. Kwa hivyo sioni tofauti na shida na ugonjwa wa ulevi.
Hatua ya kumsafisha mgonjwa kutokana na uchafu na kemikali za pombe na mihadarati inahusisha matibabu pamoja na ushauri nasaha. Inatumaniwa kuwa makao kama haya yatavipa msukumo mpya vita hivi vya sasa dhidi ya kusambaa kwa unywaji wa pombe haramu na mauti yanayowaandama wahusika. Alex Kiarie, QTV.